Naitwa Bwana Arif Ahmed. Sisi ni wawekezaji hapa Tanzania, tumeweka kwenye mahoteli za Nyerere National Park, Mikumi na Ruaha National Park, na tumefurahi sana kuongea na nie. Tulikuwa na mheshimiwa balozi wa Kenya hapa, tumeongea naye sasa hivi, na tuko kwenye maonyesho haya ya expo hapa, ni ambaye inatusaidia sisi na kupata wageni wengine na kutangaza si habari yetu pia. Tunashukuru sana tuko hapa, tunamshukuru sana rais wetu na uongozi wetu. Tunamshukuru sana pamoja na waziri wetu, anatupa changamoto kubwa sana tupambane na kazi yetu.
Mimi naitwa Ambassador Isaac Njenga, balozi wa Kenya nchini Tanzania, na nimefurahi sana kutembea katika maonyesho haya ya Swahili International Tourism Expo. Nimekutana hapa na kakangu hapa ambaye ni tour operator, ni mwekezaji katika mambo ya hospitality, na namwambia kwamba Kenya kuna nafasi nyingi ambaye tunaweza tukashirikiana ili tuweze kuwafaidisha wageni ambao wanakuja kututembelea kutoka nchi za nje, na tukishirikiana, manake tuna uwazi wa kufanya biashara Kenya, inaweza mwekezaji kama yeye anaweza akapata fursa ya kuja kuwekeza, kufungua pia kama ni hotel ama kufanya mambo ya tour operator kule nchini na kutengeneza kama ile circuit ambayo inaweza ikamfaidisha mgeni. Kwa hivyo tumekuwa na mazungumzo naye na makaribisho ya kwamba vile vile wageni ambao wanakuja Kenya, kuna wale ambao wangependezwa zaidi kama wangepata fursa pia ya kutembea Tanzania. Kwa hivyo sisi wote tutanufaika, wawe wa Tanzania ambao wanafanya biashara ya tours ama ya utalii, ama Wakenya ambao wanafanya biashara ya utalii, na vile vile mgeni pia atafaidika na hela hizo zitabaki humu humu katika jumuiya ya Afrika Mashariki.
Mama wetu, Mama Mabula, Tanzania yetu inayoongozwa na Mama Samia, utalii tosha hapa Tanzania, Arusha kwetu.